AFCON Qualifiers 2025 na mchezo wa kwanza kabisa tumeucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tumeiona Tanzania ambayo wengi wetu tuna matumaini makubwa kuiona pengine ikapata tiketi nyingine ya kufuzu AFCON 2025 Morocco. Nipo na MOVICH, mchambuzi pia ni shabiki wa Young Africans na mwanachama halali kabisa. MOVICH, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Freshi?
Shwari.
E bwana, mchezo umetamatika, Taifa Stars 0 Ethiopia 0. Pengine hayakuwa matokeo ambayo Watanzania waliyatarajia kutokana na namna ambavyo wengi wao wali underrate Ethiopia.
Yes, sure.
Ni kwamba Ethiopia ubora umeongezeka, maana kwenye viwango vya FIFA ubora wao upo chini ya Tanzania, ama sisi wa Tanzania pamoja na wachezaji wetu hatukuwa katika ule ubora ambao pengine ungetusaidia kuzipata alama tatu katika kiwanja cha nyumbani.
Kwanza tuwapongeze Ethiopia kwa namna ambavyo wamecheza. Ni timu ambayo ukiangalia tu hata kama mtu ambaye afuatiliagi mpira atakwambia hii ni timu ambayo iko organized vizuri, lakini pia ni timu ambayo inakochiwa na mwalimu ambaye anajua nini ambacho anakihitaji katika ile falsafa.
Ndio.
Yaani walikuwa na hawapotezi pass mara kwa mara, lakini unaangalia ni timu ambayo ikianzisha mashambulizi wanapoelekea upande mwingine, yaani unaona kuna kitu anakitafuta. Lakini ukija kwetu sisi Tanzania ni kama tulikuwa tunacheza jihadi. Yaani mwalimu alikuwa anasema kila mwenye uwezo acheze vile ambavyo anavitaka, kwa sababu kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili huioni Tanzania ikipiga zaidi ya pasi 5 kwenda, yaani 1 2 tumeondoka. Lakini ukija kwa Ethiopia kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza kwa, yani unasema yes, hii ni timu ambayo iko poa. Kwa hiyo Watanzania wengi unajua Ethiopia wako chini sana kuanzia ligi yao, lakini hata katika viwango sisi tuko juu. Pengine chaguo la mwalimu kama leo ilituangusha kweli kweli, kwa sababu ukiangalia Ethiopia watu warefu walikuwa ni takriban ya wazidi watu 6, ma full back wa, I mean ma center back wa katikati namba 6, kuna yule namba 8 na striker wao, lakini waliobaki wote ni watu wafupi. Kwa maana gani? Kwamba wana uwezo wa kupiga pasi fupi na za haraka zaidi, tic tac, ule mfumo wa mwalimu ambao alikuwa anaucheza.
Lakini hapo kwamba kiwango hakikuwa bora, kitu ambacho watu wanajiuliza kwamba takriban wachezaji 7 kutoka Taifa Stars walioanza siku hii ya leo wana falsafa za ukabaji, yani defensive. Tukimzungumzia Dickson Job, tukimzungumzia Bacca, Mohamed Hussein, na kingine ambacho kimewashangaza wengi ni kuona upande mmoja tunaweka watu wengi ambao wamezoea kukaba, yani Nickson Kibabage na Mohamed Hussein the same thing.
Mabeki watatu. Yes, yeah.
Kipindi cha pili wengi wao walitarajia kuiona sabu ya Mudathir Yahya kuwa ya kwanza, lakini anaingia tena style of the same Pascal Msindo.
Yeah.
Mwalimu alijihami, mwalimu aliwasoma Ethiopia na kuona changamoto yao kubwa ni ipo kwenye attacking, ndio maana tuliingia na falsafa ya kuzuia zaidi.
Ya kuzuia zaidi. Ndio maana nikasema yes, ndio maana nikasema chaguo la mwalimu la kwanza ndo limetuangusha kwa sababu ule upande Kibabage of course ni mzuri kwenye uzuiaji, lakini akupi ufanisi mzuri zaidi wa kuingia ndani ya box.
Ama kuna changamoto gani hasa?
Unapomchezesha kama winga ni kama tunajifunga wenyewe, yani tuna namba 3 wawili. Kwa hiyo ilikuwa inawapa wepesi sana Ethiopia ile eneo kwa free zaidi, kwa sababu walikuwa wapati changamoto ya fullback wao kushambuliwa mara kwa mara. Lakini changamoto nyingine umeona, umewataja wachezaji takribani 7 ambao wana asili ya ukabaji. Sasa kwenye ukabaji pia
Kuna Novatus, kuna Kapteni Midma, kuna Bacca, kuna Job, kuna Mohamed Hussein, Nickson Kibabage, kuna Pascal Msindo, 7 wengi sana.
ambaye Midmao pia kwangu mimi amefanya, yes, walifanya vizuri sana. Sasa lazima tuambie Tanzania tunaenda kwenye solution. Tuna taifa letu linahitaji kitu gani ili tuende. Kwangu mimi leo naamini lazima tungepata winga ambaye mwenye uwezo mzuri kwenye ukabaji, lakini kwenye kuforce. Yaani umeona Mzize alivyoenda pembeni kama kulichangamka, lakini tulikuwa tunamhitaji mtu kama Msuva mwenye uzoefu. Wengi mimi kwangu mimi wangeambia yule tayari umri umeenda, tuwape vijana. Mimi na kwangu mimi natolea mfano Spain. Spain imejengwa na vijana, lakini kuna wazee wakina Morata ambao walikuwa wanaonyesha taswira nzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi Msuva hii game ilikuwa ni ya kwake. Hata kama hana match fitness, kuna unajua mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa tu. Kuna namna ambavyo tulikuwa tukiwashambulia Ethiopia ni kama inawezekana. Yaani sisi wenyewe tulikuwa kuna ule uoga kwa sababu tulikuwa tunakosa ufanisi. Baada ya kuingia Mudathir Yahya kupiga, maana Mudathir Yahya sasa hivi ni mtu ambaye pasi zake nyingi anakupigia twende mbele tukashambulie.
Ameingia mpira ulienda kuchangamka. Sasa kama tunakuwa na uwezo wa namna hiyo, kwa nini tusiwaingize watu ambao wana uwezo mzuri wa kwenda kushambulia na kuforce? Mtu kama Kibu Dennis hapa ambaye ameachwa. Of course kweli mwalimu unaweza kumwambia, anaweza akakupa sababu ukamuelewa kwamba Kibu Dennis ametoka, hakuwa na bado ana match fitness nyingi, lakini bado tunawahitaji wachezaji kama hao. Yaani leo issue Pablo hapo kabla hujaendelea, issue leo ilikuwa ni kuwafungua Ethiopia eneo lao la mwisho la ulinzi.
Lakini pengine Movich hichi
Wao walikuwa wanaenjoy zaidi kuzuia. Yaani kitu ambacho wanakifanya sisi sasa hivi walishakifanya katika viwanja vya mazoezi kwamba katikati tuwe wengi, tukipata mpira tutulize pressure tucheze. Sasa unahitaji winga.
Mwalimu amesema bado ni wadogo, tuwapongeze kwa hiki walichokifanya, tuendelee kuwakuza kwa sababu hii ni kama new generation.
Yeah.
Unaungana nayo kwamba hii ndo new generation inaanza kuundwa mdogo mdogo?
Sasa hapo kwenye kuungana naye lazima Watanzania waelewe. Unajua mpira sio dubwi. Yaani ukiweka 200 hapo hapo unazungusha unapata hela. Kama tunaamua kuwekeza, yani tuache maneno ya kwamba tunakuja na project hii ndani ya siku miaka miwili mitatu inakuja project nyingine. Kama tunaamua kuwapa timu yetu wazawa, tuwape, tuwakabidhi wafanye wanachokifanya. Tuachezee siasa, labda aitwe huyu aitwe huyu. Kama tunatafuta mwalimu mkubwa, labda ni wa kigeni mwenye CV kubwa, tumpe bwana, wewe njoo Tanzania, angalia vilabu vyote, kuna wachezaji wengine wako nje, unataka tucheze katika falsafa gani? Lazima hilo tulipigania. La kwanza, Tanzania tunacheza kwenye falsafa gani? Hatuna falsafa. Yaani akija mwalimu yoyote ataita wachezaji wale wale. Timu inavyocheza uioni inacheza vizuri. Tunakaba tu. Yaani AFCON ambayo
Wewe binafsi umeliona pengo la Simon Epigodi Msuva
yes, kubwa sana, yani kubwa.
na alistahili kuitwa hata kama hakuwa na timu na hakuwa na ile continuous mazoezi.
Unajua yes, Msuva anaweza akakuuzi, lakini kuna nafasi akizipata, unaona vijana kina Barua walikuwa wanaonao mwingi. Unajua Msuva ni mtu wa kuforce. Hana chenga nyingi sana, sio mzuri katika ufundi wa kupiga chenga, lakini ni mzuri kwenda direction. Yaani yeye akipata mpira ataenda katika direction yeye anayoichagua kwamba ni force niingie katika box, aidha nipate penalty, nipige shuti, kipa okoe au itakuwa ni goli. Angalia magoli mengi ya Msuva ambao kafunga eneo la pembeni. Yaani anaingia tu, nginja nginja tunaita, twende mbele, piga tuondoke. Kwa hiyo kwangu mimi Msuva alikuwa lazima awepo. Kama Msuva hayupo, tunaita vijana tutengeneze falsafa nzuri. Tanzania sisi tunacheza mfumo gani? Mabeki watatu nyuma, viungo wawe wengi, washambuliaji wawili. Tunacheza mfumo gani? 4-4-2. Tunacheza mfumo gani? Pasi ndefu, pasi fupi. Kwenye pasi ndefu, viungo gani ambao wana uwezo wa kuzipiga hizi pasi? Pasi fupi, wachezaji gani ambao wana ufundi ambao ukiwapa mipira miguuni ni ngumu kupoteza? Kwa hiyo sisi tunaitana ni kwamba kwa mazoea kwamba fulani njoo, fulani njoo, alafu hapo hapo tunataka matokeo.
Pengine kwa kumalizia Movich, system ama malengo ya kwanza ilikuwa ni kuzipata alama 9 nyumbani na tayari tumeshapoteza 2 tukisalia na alama 6 mkononi.
Yeah.
Na kundi letu kidogo kuna ugumu wake. Guinea ni timu ambayo wachezaji wake wanafanya vizuri nje ya bara la Afrika.
Nje, yeah.
Tukizungumzia DR Congo ni kama tunarudia mambo kwa sababu wanazidi kuimarika kila siku. Kipi kifanyike kuanzia mchezo wa tarehe 10 dhidi ya Guinea na pengine hiyo michezo iliyosalia kwa Taifa Stars kwa kuhitimisha?
Kwanza hii ni timu yetu, hutakiwi kuikatia tamaa, lakini mwalimu ameita, tumwamini mwalimu, tuache kutoa pressure kwa wachezaji, wamejituma. Unajua kitu ambacho ni cha tofauti Pablo ni kwamba tunaiangalia Simba na Yanga alafu tunataka timu yetu ya taifa icheze kama vile. Yaani mshabiki wa Simba akiangalia Simba inavyocheza anataka Taifa Stars, yani akija hapa anakuja tayari na matokeo yake. Mshabiki wa Yanga hivyo hivyo kwamba Yanga inavyocheza nataka na Taifa Stars icheze hivyo hivyo. Kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo sisi mipango yetu ni mipango mifupi. Kwenye mipango mifupi tunaweza tukacheza katika mbinu ambazo ni za msingi. Yaani, unajua hii ni knockout kwamba tupate matokeo, tukishapata matokeo tuende mbele. Tukikosa hatuwezi kufuzu. Kwa hiyo tunaweza tukatumia mifumo ambayo kama kina Mourinho si wazuri sana kuandaa vijana, lakini ukimpa timu anakuletea kombe. Ndivyo ambavyo Taifa Stars sasa hivi tushachukua vijana. Kwa hiyo walimu ambao ni wazawa twende nao hivyo hivyo kwamba bwana
Wewe huoni Simba, Yanga na Azam zinatuharibia sana timu yetu ya taifa?
hapana.
Wachezaji wengi sana wa kigeni.
Na wachezaji wa kigeni, lakini hata wale ambao ni wachezaji wenyeji wana uzoefu mwingi sana.
Leo Barua kapotea, sio Barua Simba. Leo Clement Mzize sio Clement wa Yanga.
Mfumo ndio maana tunarudi kwenye mfumo. Yaani Barua leo unapokutana na Simba tayari na mwalimu mzuri na mwalimu mkubwa, anajua nini ambacho anaenda kukifanya. Yaani kuanzia katika viwanja vya mpira Siku zote mpira unachezwa katika kiwanja cha mazoezi. Mpira sio kwenye mechi. Yaani mechi ni marudio tu ya kile ambacho kimetoka. Kwa hiyo unakuja kuiangalia timu yetu ya taifa. Unacheza na mtu ambaye ni hukuwahi kucheza naye kabisa. Mwalimu anakufundisha kitu gani? Yeye Barua Simba anavyocheza ana kiwango kizuri zaidi kutokana na mwalimu nini ambacho anaenda kumfundisha kwamba chukua mpira, sogea pale, utakutana na mtu atakupa mpira pale, nenda pale. Unakuta Taifa Stars unakuja kucheza kama leo, ukishapewa mpira, akipiga jicho kuna Mzize peke yake. Ao ni viungo wengine, yuko kule, afanye nini, afanye kitu gani? Mwisho wa siku anapoteza mipira. Lakini sasa ndio maana nikamwambia Pablo, mwalimu tunaita kutokana na hizi siasa. Yaani kama tutaacha siasa, Tanzania tunaenda vizuri zaidi. Hawa wakina Ethiopia ni watoto wa juzi tu hapa, wakina Komoro ni watu wa juzi, lakini wanatupita kwa sababu wao wameacha siasa, wameenda mbele. Rais wetu amefanya vizuri zaidi katika michezo. Tunamwangusha kwa sababu hatujui sisi tunataka nini. Yaani unajua wanasema kipele kimeota lakini hatuna kucha. Yaani sijui kama unanielewa, lakini unaweza kuwa una kucha lakini ukashindwa kuwa na kipele cha kukuna. Kwa hiyo sisi tumepata rais ambaye anasupport michezo. Lakini sasa je, sisi tunao tayari wa kusupport michezo?
MOVICH anakuambia tunao tayari wa kusapoti mchezo na pia anakuambia tukiacha siasa tutakuwa wazuri zaidi. Jina langu ni Pablo Almas na MOVICH ameacha facts za mpira kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Mchezo wa kwanza umetamatika kwa 0-0. Mchezo wa pili dhidi ya Guinea. Shusha comments yako kwa mahojiano haya tuliofanya na MOVICH, mwanachama na shabiki wa Young Africans. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Crown Media, nyuma ya kamera Claudio.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.